TV niko na Ali Kamwe na ni baada ya dakika 90 wenyewe wakiwa wenyeji na kulazimisha na sare na Simba Sport Club. Ali Kamwe, Mchezo kabla hujaanza nilikuona pale umeshika suruali ya jinsi fulani kubwa kubwa hivi.
Niambie.
Tuambie ilikuwa ina ishara gani?
Utani tu wa kawaida, wala haikuwa na ishara yote. Ni utani tu wa kawaida wa mpira.
Mechi ya dabi ya kwanza wewe kushuhudia ukiwa kama afisa habari, imekupa picha gani kwa dakika zote 90?
Yes, mechi na pressure kubwa, mechi na ushindani, tense ni kubwa. Unajua nimekuwa mwandishi kwa miaka 10, nimeripoti hizi dabi kwa miaka 10. Lakini leo hisia ilikuwa tofauti kabisa. Hasa alipotangulia goli la kwanza, kuna namna nilikuwa najisikia moyoni ambao sijawahi kujisikia kwenye maisha yangu yote. Lakini leo nilijisikia hivyo. Kwa hiyo nimeona tofauti wa kuwa mwandishi, wa kuwa shabiki na kuwa kiongozi. Ukiwa kiongozi una wajibu wa kuwajibika na kila ambacho kinatokea kwenye pitch. Kwa hiyo nimepata experience mpya leo kwenye dabi ya leo.
Free kick aliyoipiga Aziz Ki iliwarudishia matumaini Dar es Salaam Young Africans.
Kwanza Mungu fundi sana unajua. Mungu fundi kwa sababu hao walikuwa wanasema Aziz Ki toka amekuja hajafanya chochote, alhamdulillah amekifanya mbele yao. Kwa hiyo kutokea leo kuendelea watakuwa wamenyamaza.
Heshima.
Mungu fundi, Mungu fundi sana, sikwambie mtu.
Tulikuwa tunazungumza juzi na ukasema mechi ya kwanza ambayo mnataka kujipima nayo ni mechi dhidi ya Simba Sport Club. Kwa tathmini yako wewe ni kocha na ulishazungumza kwamba kidogo wewe na Matola mmepishana kidogo tu. Unaona mmejipima kiasi gani?
Mimi nitakupa honest opinion kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hii alama moja, lakini performance yetu leo haikuwa performance nzuri. Siamini kama mashabiki wa Young Africans wameenjoy performance ya leo. Of course tunaheshimu Simba na performance yao, lakini nafikiri Young Africans kuna namna tutakuwa tupandishe performance yetu iweze kumatch kwenye standard ya derby. Kwa hiyo mchezo huu umeisha kwa alama moja. Naamini kuna mengi tumejifunza kuelekea mchezo wa Club Africain ambao tutafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini performance kiujumla haikuwa performance ambayo Young Africans tumeizoea kuitoa kwenye derby.
Na namna gani ambayo unaweza ukamwelezea Aziz Ki?
Aziz Ki anajua mpira. Unajua shida wa Tanzania hawakuwa wanaelewa lile neno ki kule maana yake nini. Wao wanajua tu Aziz. Huu ni mtu aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu kucheza mpira. Ule mguu wake mmoja wa kushoto kama unaamua kuutia sokoni, unaweza ukaichukua hawa watani wetu timu yao yote waliokuwa nayo na tukawasaidia kuongoza maisha yao mpaka watendaji wao, tukiitia sokoni tule mguu wa kushoto wa Aziz Ki. Yale magoli ambayo amefunga leo, lile goli amefunga leo, it's very rare kulipata kwenye ukanda huu wa East Africa. It's very rare. Si wachezaji wote wana hiyo quality ya kushoot from that distance, kuscore free kick ya namna ile. Kwa hiyo sisi Young Africans tunashukuru kuwa na Aziz Ki na naamini wapinzani wetu pia wameenjoy leo kumuona Aziz Ki.
Katika misimu hii miwili, hii ni mechi ya tatu katika ligi kuu. Simba anashindwa kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini katika upande mwingine
Na nikwambie hawa kama wametukosa leo, wasahau.
kweli ujumbe unamtumia Ahmed Ally.
Wasahau. Wasahau. Hapana, simtumia, mimi nazungumza mashabiki wote wa Simba. Kama wametukosa leo, wasahau kwa sababu tulikuwa na pressure kubwa sana kutoka michezo ya Al Hilal kutolewa, tension ilikuwa kubwa sana kwenye club. Na unaona player wamecheza kwa pressure kubwa, hata mwalimu baadhi ya maamuzi alikuwa anafanya kwa pressure kubwa, ni kutokana na demand ambayo mashabiki walikuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri kama wamekosa kunufaika na hii, tumekwenda leo mechi 43 unbeaten. Hawa tayari tutawatafuna vizuri tu mchezo unaofuatia.
Mechi ya 43 kwenye ligi kuu Tanzania bara unbeaten, bila kufungwa anamaanisha. Unaweza ukawaambia nini timu nyingine? Unaweza ukawaambia nini wasemaji ndugu zako kina Hashim Ibwe, kina Ahmed Ally?
Ligi bado, kwa tupo raundi ya 7 kama sikosei. Kwa hiyo ligi bado tuna michezo mingi ya kucheza na competition inaonekana msimu huu ni ngumu zaidi kwa sababu Simba wanaonekana wamedhamiria kupata ubingwa, wanashindana mpaka sasa hivi. Azam FC naona na wao wanaingia toka. Of course maamuzi ya kumtimua kocha pengine ni maamuzi ambayo management inahitaji zaidi kwa timu, ina demand zaidi matokeo mazuri. Kwa hiyo ni ligi yenye ushindani. Kwa hiyo bado mapema sana kusema, lakini alhamdulillah kwa mechi ya leo kwa sababu imetujengea vizuri confidence kuelekea michezo ya ligi na mechi ya Club Africain.
Club Africain, jicho lenu linatua kule sasa. Ni kivipi mmejipangaje sasa kuelekea kule?
Tuna mechi za ligi hapa kabla ya kucheza na Club Africain.
Ihefu nadhani.
Yes, tuna mechi na KMC kama sikosei na tuna mechi na Geita. Kwa hiyo naamini Young Africans ina uwezo wa kusahihisha makosa ambayo yametokea leo na michezo hii miwili ya ligi tukapata momentum yetu nzuri na tukafanya vizuri kwenye mchezo wa kimataifa. Leo kitu ambacho sisi tumeweza kuwabeat Simba, sisi tulikuwa na quality kubwa kwenye pitch. Wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo hata kwenye half chances. Free kick sio clear chances, ni half chances ambao unahitaji kuwa na quality ya mchezaji binafsi kuweza kugea matokeo mazuri. Kwa hiyo Naamini michezo inayokuja ya ligi itatujengea kujiamini zaidi, kujenga momentum nzuri ya timu na tutafanya vizuri kwenye mchezo wa Club Africain.
Wanaolalamika kwamba timu haikuwa vizuri sijui nini, wakisubiria hii mechi iamue kwamba labda Nabi atasalia, lakini pia wachezaji sijui wamefanyaje fanyaje, na naamini tuliwahi kuzungumza, unaweza kuwaambia nini?
Kwanza maamuzi ya kocha yapo nje ya uwezo wangu. Hiyo ni issue ya secretariat kwa maana ya mtendaji mkuu, president na kamati yake ya utendaji. Mimi afisa habari siwezi kukaa kuzungumzia kuhusu hatima ya kocha, siwezi kuzungumzia, lakini mashabiki wa Yanga mimi nawaelewa kwa sababu wanajua quality ya timu yao, they demand vitu vizuri zaidi, na ndio pressure ya timu kubwa iko hivyo. Mashabiki hawawezi kuja kushuhudia performance timu haishindi wakawa wanafurahia. Kwa hiyo hawa ni ishara mashabiki ambao wana demand zaidi, wanatupa changamoto zaidi kuona tunafanya vizuri na tunarudi kwenye momentum yetu ya kuchukua mataji.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Mashabiki wa Yanga nafikiri wameitikia kwa ukubwa leo. Of course hata idadi yao leo sikuitegemea kwa sababu ya situation ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo ni positive reaction wameonyesha, na naamini tunakwenda pamoja kwenye michezo ya ligi inayofuatia, na inshallah tutakuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Club Africain ya Benjamin Mkapa.
Shukrani sana Semaji.
Asante, asante.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ali Kamwe na amemaliza kwa kuzungumza hivyo. Hivi sasa jicho letu Global TV linakwenda kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, na Esther Msofe yupo nyuma ya kamera. Naitwa Irene Kilango. Shukrani sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.